Chini, we utazikwa na nani? Utasaidiwa na kina nani? Ama siku ile atakufika ya kukufika, eh? Haya matusi ambayo ulikuwa unaweka kwenye mitandao kudhalilisha watu, unaona private life ya mtu uende ukamchimbe ukamchimbe mpaka uje uweke juu ya meza, yani vitu ambavyo havikuhusu, vitu ambavyo hata havikuletei senti, havikuletei chakula mezani, havilipii mtoto wako school fees. Yani wewe umejiweka wewe maisha yako, ukiona wasifiwa sasa ndo waona wenzako wakusifu, wakusifu, sasa wewe ndo unaona sasa ni kazi mwendo. We kuna watu wanasoma polepole, wanaangalia tu, siku ile atakufika, siku ile atakufika mwenzangu we, siku hiyo ndo utajua duniani ndugu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media guys. Of course we are your favorite channel ambayo tunakupatia story ambazo zimetokea nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tunaweza kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza pale endapo tutakuwa tuna post chochote. Mama Zam Zam ameweza kuwapatia warning mabloggers ambao wanaingia mtandaoni na kuweza kukashifa ama kuweza kuwachamba wanasiasa haswa hapa Mombasa. Mabloga wengi wameweza kujitokeza mitandaoni na kuweza kuwachamba viongozi, kuweza kuwachamba gavana, kuwachamba huyo Mama Zam Zam, kuwachamba nani wabunge wengine tu, na ile kwa lugha tu ya kuweza kuwakosoa pale. So Mama Zam Zam ameweza kuwapatia warning. Hii ni warning tu ya Mama Zam Zam, ameweza kujitokeza na kuweza kuwapatia onyo kuwa wasiweze kulaumu mtu yeyote endapo wataweza kupatikana na hatia ama endapo mtu ataweza amka tu na kuwapeleka kotini ama kuwafungulia mashtaka baada ya wao kuweza kumchamba pale. Hii tu ni ile maoni nini warning tu ya Mama Zam Zam pale ameweza kutokezea mtandao na kuweza kuwaelezea mabloggers. Kama unavyokumbuka kuna blogger mmoja hapa anayejulikana Toto za Samdoni anaweza kumwingilia sana sana na kuweza kusema jinsi Mama Zam Zam huwa anawatuma vijana kuweza kuchamba ama kuweza kutusi viongozi, bali Mama Zam Zam akaweza kujitenga kwenye hayo maneno, ila leo tu ameweza kutoa hiyo warning ama onyo kali kwa mabloggers hapa Mombasa kuhusu hilo jambo la matusi.
Inasikitisha sana kama taifa mpaka sasa, yani tumekuwa ni watu wa kuingia social media, utukane mtu, mchambe mtu, eh? Yani we unaona maisha yako yote, mama na baba walipokuzaa wakafurahia kuna mtoto ameingia duniani, wakajua ni mtoto ambaye atakuwa na heshima, ni mtoto ambaye atawanyanyua nyuso zao juu katika mujitama, katika community, katika society. Lakini umekuja jitoto libovu libaya kweli. Wewe kazi yako matusi tu kwa mtandao, kazi yako kutukana viongozi, trolling leaders around, trolling mpaka viongozi wa dini pia watukanwa, yani hakuna anayesazwa hapa kwa social media. People, what is wrong? What is happening? Eh? Yani wewe umetoka tu huko mahali umetoka kuingia hapa, pengine ni TikTok, pengine ni Twitter, umeona kuna kazi ingine maisha yako yote ni wewe umejiweka tu, umejitoa muhanga ni kutukana watu, kutukana viongozi. Wewe hujiulizi wewe siku zile utakuja kulala hapa chini, wewe utazikwa na nani? Utasaidiwa na kina nani? Ama siku ile atakufika ya kukufika, eh? Haya matusi ambayo ulikuwa unaweka kwenye mitandao kudhalilisha watu, unaona private life ya mtu uende ukamchimbe ukamchimbe mpaka uje uweke juu ya meza, yani vitu ambavyo havikuhusu, vitu ambavyo hata havikuletei senti, havikuletei chakula mezani, havilipii mtoto wako school fees. Yani wewe umejiweka wewe maisha yako, ukiona wasifiwa sasa ndo waona wenzako wakusifu, wakusifu, sasa wewe ndo unaona sasa ni kazi mwendo. We kuna watu wanasoma polepole, wanaangalia tu, siku ile atakufika, siku ile atakufika mwenzangu we, siku hiyo ndo utajua duniani ndugu, eh? Kuna sheria, hamuogopi sheria. Kuna siku mtu ataamka asubuhi, nyie mutafuatwa, mtafungiwa ndani, hakuna atakayekutoa wewe. Maisha kwambia hakuna mtu atakutoa. Jifunze kukaa kwenye anga zako, wacha kuingilia maisha ya watu.
Washa kuingilia, yani hata kiongozi ajaribu afanye kitu gani kile ambacho anaweza kufanya, hata akuja kusafishe mguu, we bado utamtusi tu. We, we, we. Tuzoeni sisi kina Mama Zamzamu, sisi tulizoea matusi, unatutukana, tunasonga bonge la sima hapa, hata kama nina sukuma ama nini, tunajibonda vizuri, alafu tunatafuta mahali sisi tuna relax. Kuna mtu atakuja waamkieni humu ndani ya social media, mutapelekwa mbio kama vile ile gari ya miraa. Mshaiona ile gari ya miraa inavyokwenda mbio, eh? Mutapelekwa mbio, yule alowatuma kutukana atawapotea kama vile wali wa daku. Ushaona barafu inayeyuka, hujui iliende wapi, mara ishageuka maji. Watawageukeni hivyo. Mimi nawaambia, we jitume tu, maisha yako ni kutukana. Oh, president hivi, oh, ule mwingine hivi, oh, Mama Zamzam vile, oh. When the law catches up with you, ndo wengine tunaonaga mnatoa machozi kotini, ushaachiliwa kidogo, hata hujavuta pumzi, unarudi pale pale. Mimi sitarget mtu kwa mwenyewe atukana mwenyewe ajijua. We mwenye kutukana mwenyewe ajijua, lakini nakwambia hivi, hizo stori zote mnaandika kwenye mitandao kuhusu watu, siku ile sheria itawageuka. Wallahi, mtatafuta mtu wa kuwatetea, eh? Uso utawakauka, mdomo utawakauka, pa mate itawakatika mdomoni, mate itawakatika. Mwajitia nyinyi mangwiji kwenye Twitter, so and so, I can abuse you and insult you the way I feel like. I'll troll her to the end. Troll kina Mama Zamzam. There are people that you don't play around with. Those people are, they had enough. They've had enough in their lives. Akufikie wewe, akupate, akushike kwenye mikono yake. Wewe utakuja lia, utakuwa ukisema, niliona ule mama Mombasa akizungumza, ama Mama Zamzam aliwahi kusema. Mimi namwambia tu sahihi pale pole pole, bila maneno, eh. Acheni hizo, acheni hizo, mtakuja lia, watu wengine hawatukanwi. Eh? You see people, you don't know people. You meet people on the streets, you think that it's your brother at home. We, we, let leaders work. Let everyone do whatever they are doing. It's none of your business. Their private life is none of your business. Correct leaders accordingly. Sio ati mimi vile sheria inavyotakikana, si ati wewe umeingia mpaka unachimba vitu ambavyo huvijui. Ukiuliza ushahidi, uenda utoa wapi ushahidi? Unabaki niliambiwa fulani alisema, huyo fulani, wewe ndo uliokwenda kuanika kule kwenye mtandao. Anikeni nyinyi vitu ambavyo hamvijui, hamna ushahidi. Anikeni kabisa, jifanyeni ninyi mangwiji huko, tukaneni kabisa viongozi, watukaneni watu kabisa. Hata kando na viongozi, watu wengi watukanwa, watu wengi wanakuwa trolled kwa social media. You people, when the law catches up with you, eh? Those people that you feel you're entertaining will be nowhere to be seen. Utabaki kizimbani peke yako, ukiangalia mamako na babako ndo wamekaa hapo, wanakwambia, hatujui la kufanya, sisi ni kukuombea dua. Hapo ndo utajua wakati mwingine dua inaendaga ndivyo sivyo, sheria ndo inatumika. Asanteni, nawapenda.